Mwenyekiti wa Bodi ya Ushauri SUMAJKT Meja Jenerali Farah Mohamed mstaafu amempongeza Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa na Afisa Mtendaji Mkuu wa SUMAJKT Meja Jenerali Rajab Mabele kwa maandalizi mazuri ya banda la Jeshi la Kujenga Taifa katika maonesho ya 49 ya biashara ya kimataifa Sabasaba. Ameyasema hayo leo tarehe 10 Julai 2025 alipotembelea banda la Jeshi la Kujenga Taifa katika maonesho ya biashara ya kimataifa yanayoendelea katika viwanja vya Mwalimu Nyerere, barabara ya Kilwa jijini Dar es Salaam.
Awali yote nimpongeze Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa pamoja na afisa mtendaji mkuu wa SUMAJKT, mkurugenzi mtendaji wa SUMAJKT, meneja mkuu wa mwenyekiti wa kamati ya maonyesho kwa maonyesho mazuri yalivyoandaliwa. Bidhaa nimetembelea, nimeziona ni bidhaa ambazo zinakidhi mahitaji ya soko la ndani na masoko ya kitaifa. Na kwa ufupi ni kwamba JKT pamoja na SUMAJKT inazalisha bidhaa ambazo kwa kweli ni za kisasa na bei nafuu. Kwa hiyo unapokuja kununua utaona ile thamani ya fedha yako inakidhi kabisa ubora wa vifaa ambavyo vinatengenezwa kwa sasa. Kwa hiyo niombe tu wananchi tutegemee zaidi kuangalia viwanda vya ndani katika mahitaji yetu ya kila siku, kwa sababu bidhaa ni nzuri, bei ni nzuri, na tunakuwa tunaringia mali ambayo ni ya kwetu sisi. Kwa hiyo niwapongeze kabisa JKT, SUMAJKT kwa kazi nzuri ambayo umeifanya mpaka sasa, na tuendelee kutengeneza bidhaa bora zaidi, tukizingatia kwamba watu wengi watakuja na ubora pia usiathiri thamani. Kwa hiyo thamani iendelee kuteremka na ubora uendelee kupanda.
Maonesho ya 49 ya biashara ya kimataifa Sabasaba yanaendelea hadi tarehe 13 Julai 2025. Nikiripoti kutoka hapa katika banda la Jeshi la Kujenga Taifa katika viwanja hivi vya Sabasaba, barabara ya Kilwa jijini Dar es Salaam. Naitwa Sajin Hemedi Athmani, SUMAJKT TV.